Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imetoa ripoti ya utendaji wa sekta ya mawasiliano kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022-2023, ambapo katika taarifa hii takwimu zinaonyesha kwamba mikoa mitano Tanzania inayoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya line za simu zinazotumika, yani active sim cards, hadi Septemba mwaka 2022 ni Dar es Salaam ambapo kuna line milioni 9,756,697, Mwanza line milioni 3,700,914, Arusha milioni 3,448,200, halafu Mbeya milioni 3,089,848 na Tabora milioni 3,060,407. Lakini pia ripoti hii ya utendaji wa sekta inaonyesha kwamba ongezeko la asilimia 3.4 kwa laini za simu zinazotumika, ambapo hadi mwezi Juni mwaka 2022 kulikuwa na line milioni 56, idadi iliongezeka hadi kufika line milioni 58.1 Septemba mwaka 2022. Katika kitu kingine wameelezea kuhusiana na gharama za vifurushi vya simu na data, ambapo taarifa yenyewe inasema wastani wa gharama za vifurushi vya simu zilikuwa shilingi 7.8 kwa kupiga simu ndani ya mtandao mwezi Septemba mwaka 2022 kutoka shilingi 7.7 Juni 2022. Pamoja na ongezeko hili dogo, gharama bado ni chini kulinganisha na vifurushi vya simu kwenda mitandao mingine. Wastani wa vifurushi vya simu kwenda mitandao mingine ulikuwa ni shilingi 8.1 Septemba mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko kutoka shilingi 7.6 Juni mwaka 2022. Wastani wa gharama za data Septemba mwaka 2022 zimebakia kuwa shilingi 1.8 kwa MB kama ilivyokuwa Juni mwaka 2022. Idadi ya watumiaji wa huduma za internet. Watumiaji wa internet wameongezeka kutoka milioni 29,169,958 Juni mwaka 2022 hadi milioni 31,122,163 Septemba mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 6.7. Mwelekeo wa ongezeko la utumiaji wa internet linaonyesha kwamba kulikuwa na ukuaji wa asilimia 17 katika kipindi cha miaka mitano, ambapo mwaka 2017 kulikuwa na watumiaji milioni 16,106,636 na mwishoni mwa mwaka 2021 waliongezeka kufikia milioni 29,103,482. Matumizi ya internet yameongezeka kutoka wastani wa MB 6,037 kwa mtumiaji Machi 2022 hadi MB 6,626 kwa mtumiaji Septemba 2022. Idadi ya utumiaji wa mitandao ya kijamii. Takwimu za ripoti hii ya utendaji wa sekta ya mawasiliano nchini zinabainisha mitandao mitano ya kijamii inayotumiwa zaidi, hivyo kuongoza kwa kiwango kikubwa cha data iliyotumika kwa kipimo cha GB, ambapo mtandao wa kijamii wa Facebook uliongezeka kwa kurekodi GB bilioni 2.59, ukifuatiwa na YouTube wenye GB bilioni 1.91, kisha WhatsApp uliokuwa na bilioni 1.58 na TikTok ilikuwa na GB milioni 999 ikifuatiwa na mitandao mingine. Kwa hiyo inaanza Facebook, inakuja YouTube, inakuja WhatsApp, inakuja TikTok, halafu inakuja Instagram, Netflix, BitTorrent, File Transfers, Google Play pamoja na Telegram. Sasa mimi kilicho nishangaza zaidi hapa ni kwamba sasa hivi kwa Tanzania kuna matumizi makubwa zaidi ya TikTok kuliko Instagram. Yaani kwa maana kwamba bandwidth nyingi zaidi inatumiwa zaidi katika TikTok. Kwa maana hiyo vile vile ni kwamba TikTok kwa sasa ndio mtandao wa 4 wa kijamii hapa Tanzania unaotumiwa zaidi, ikiwaacha Instagram, ikimwacha Twitter ambaye hataonekani hapa. Kwa hiyo kiukweli TikTok sio mtandao wa kuchukulia poa. Halafu wanasema uchambuzi umeonyesha mitandao mitano ya kijamii iliyofikiwa zaidi kupitia kifaa kimoja kimoja cha mtumiaji: simu, kompyuta mpakato, kishikwambi, kompyuta ya mezani. Mitandao hiyo ni kama ifuatavyo: Facebook vifaa milioni 3,487,393, WhatsApp vifaa milioni 3,415,917, YouTube vifaa milioni 2,846,839, halafu Instagram vifaa milioni 2,610,509 na TikTok vifaa milioni 1,601,392. Kwa hiyo hapa Instagram imeizidi TikTok, kwa maana vifaa vilivyotumika kuingia katika hii mitandao. Lakini kule kwa bandwidth, utumiaji wa GB, TikTok imeizidi Instagram. Na huku chini wameeleza kuhusiana na sekta ya utangazaji, ambapo wanasema takwimu za utangazaji zinaonyesha kwamba visimbuzi 3,326,845 vilikuwa hewani Septemba mwaka 2027, vikiongezeka kutoka 3,169,231 Juni 2022. Lakini pia huku mwisho wanasema Dar es Salaam inaongoza kwa kuwa na visimbuzi vingi zaidi ikifuatiwa na Arusha. Dar es Salaam ina visimbuzi 1,270,755 ikifuatiwa na Arusha ambayo ina 272,702 na Mwanza 261,237, then Mbeya ikifuatia ikiwa na visimbuzi 218,007. Then mikoa yenye visimbuzi vichache sana ni Songwe ambayo ina visimbuzi 1568 na Katavi ikiwa na visimbuzi 16,990.